Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu na rafiki yangu unayefuatilia akaunti hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja, ninakusalimia asubuhi hii katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tukimshukuru Mungu ambaye ametupa zawadi ya uhai tulipokuwa tumelala kama wafu. Yeye Mungu akatukumbuka, akatugusa, akatuamsha na kutuonyesha nuru ya jua. Tunalihimidi jina la Bwana. Ninajua wengi tumeamshwa na tumeshaenda kwenye majukumu yetu na wengine wako njiani, lakini tukijua pia wako marafiki zetu ambao ni wagonjwa, wako mahospitalini, wanapitia hali fulani fulani, wengine wana misiba, wengine hawana furaha kwa sababu ya jambo moja ama nyingine. Ninakuita asubuhi ya leo kwa muda ambao Mungu atakupa, basi ukaribie katika ibada hii, na ibada hii ya asubuhi tunaianza tukilitaja jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tungesema wote amen. Nimevutwa asubuhi hii kuimba wimbo wa asubuhi katika kitabu cha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini ni nyimbo ambazo zinashika kila mmoja, na ninakuita wewe kwa dhehebu lako na dini yako usikilize maudhui ya wimbo huu, ndipo tusome neno la Mungu, alafu baadaye nitaomba. Wimbo huu unasema pambazuko la jua, mwanga usiopimika. Tuimbe pamoja tafadhali, na kama umeupenda kwenye comment section, basi tafadhali uniandikie ujumbe na Mungu akakubariki sana, na kama utajifunza, jifunze pamoja nami. Pambazuko la jua, mwanga usiopimika, unapotutokea, tunaamshwa na moyoni, giza linafukuzwa na mchana. Umande unanyesha, yatakayo kunyauka, nami nione kwako nguvu kuinuka tena, niongozwe rohoni kwa kweli. Asubuhi uzima unaletwa duniani, nami ninatamani kufufuka na rohoni, ufufuke na mwili mbinguni. Mchana zinaangazwa njia zote kwa furaha, woga unapokwisha na machozi na mashaka, ndipo nitachangamka daima. Ni maombi yangu mbele za Bwana kwamba yale yanayotaka kunyauka katika maisha yetu, basi asubuhi katika pambazuko la jua, mwanga usiopimika unapotutokea, tunaamshwa na moyoni, na giza linafukuzwa, na yale yanayotaka kufa yanaenda kuchipuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Ninaleta ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe huu kwetu kutoka Zaburi ya 145 mstari wa 18 na mstari wa 19. Zaburi ya 145 mstari wa 18 na mstari wa 19. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana pale uliposema amen. Neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Niombe kurudia. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Amen. Mpendwa rafiki yangu, Mungu tuliye naye ni Mungu wa kuokoa, na Yesu Kristo aliyemtuma, na sasa tuko majira ya baada ya ufufuko, tunapomshukuru Mungu kwamba yule aliyekufa pale msalabani na kuwekwa kaburini sasa amefufuka, yu hai. Ni tumaini kwetu sisi, ni tumaini kwako wewe ambaye unamwamini kwamba na wewe utafufuliwa siku moja, lakini na yale mambo yetu nayo yataendelea kufufuka kwa sababu ya huyu Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Sasa neno la Mungu hapa linasema Bwana yu karibu na wote wamwitao. Ni kweli kwamba Mungu wetu anatamani tufanye mahusiano naye kwa njia ya maombi. We have God who loves the communication, kwamba sisi tunaitwa kuwasiliana na Baba yetu wa mbinguni, na kwa njia pekee ya kuwasiliana naye ni kwa njia ya maombi. Na maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu, kwa sababu ili uhusiano uwepo ni lazima mawasiliano yawepo, na mawasiliano kati yetu sisi na Mungu wetu au Baba yetu wa mbinguni ni kwa njia ya maombi, na maombi ni sentensi zinazobeba haja za moyo. Unapomwambia Mungu asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa zawadi ya uhai, asante ninainuka tena kwenda kwenye majukumu, asante kwa ajili ya mume wangu, asante kwa ajili ya mke wangu, asante kwa ajili ya watoto wangu walioko shuleni na masomo yao, asante kwa ajili ya kazi ninazozifanya na project zangu. Unapomwambia hivyo, basi hayo ni maombi, na pale unamalizia katika jina la Yesu Kristo unasema amen, maana yake na iwe hivyo. Sasa mstari wa 18 unasema Bwana yu karibu na wote wamwitao. Endelea kumwita Bwana, endelea kufanya mawasiliano na Mungu, kwa sababu pande mbili zikikosa mawasiliano, basi kuna shida mahali, ile relationship, yale mahusiano hayapo. Lakini pande mbili zinapokuwa na mawasiliano kwa njia ya kusalimiana, hata kwa sisi wanadamu tunapotumiana text message, basi inatunza yale mahusiano yale yanakuwa na joto. Basi usiache kuwasiliana na Mungu na kumwambia Mungu, asante umeniamsha, asante kwa ajili ya kazi hii, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya hili na lile, Mungu ninakuomba. Sasa hapa neno limetuthibitishia Zaburi ya 145 mstari wa 18 kwamba Bwana yu karibu na wote wamwitao. Maana yake usipokuwa mtu unayemwita Mungu, Mungu hawezi kuwa karibu na wewe. Tafadhali endelea kuwa karibu na Mungu kwa namna na jinsi yoyote, usikae mbali na Mungu. Na naye anasema na wote wamwitao kwa uaminifu. Endelea kumwita kwa uaminifu kwa sababu yeye ni baba yako. Mstari wa 19 anasema atawafanyia wamchao matakwa yao, atawafanyia wamchao mahitaji yao, atawafanyia wamchao yale wanayoyahitaji kutoka kwa Mungu wao. Waingereza wanaita matakwa ni prerequisites, ni mahitaji haya, na mahitaji yetu kwa kweli tunayataka kutoka kwa Mungu wetu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, akatupumzia, akatupulizia pumzi ya uhai. Tuendelee kuyataka mahitaji yetu kutoka kwa Bwana na wala si kwa nguvu zingine au kwa nguvu za shetani. Anasema naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Tunaye Mungu ambaye sikio lake sio zito likaacha kusikia. Yeye Atakisikia kilio chetu. Na anaposema kilio chetu, si kilio kama yule mtoto anayelia, japo yaweza kuwa hivyo, lakini kilio chochote ni alama kwamba kuna uhitaji fulani mahali fulani. Hata mtoto anapolia ni kuonyesha kwamba kuna kitu anachokihitaji. Sisi tulie kwa Mungu wetu, na njia ya kulia kwa Mungu wetu ni kupeleka sauti zenye uhitaji kwa Mungu na kwa Mungu peke yake. Anasema naye atatuokoa, naye atasikia kilio chao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Tunao sehemu moja tu ya kuelekeza mahitaji yetu. Tunayo sehemu moja tu ya kuelekeza vilio vyetu vilivyobeba mahitaji yetu. Tunaye Mungu aliye mbinguni ambaye kwenye sala ya Bwana tumefundishwa kupitia Kristo Yesu na wanafunzi wake tuseme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni kwa Mungu tunapeleka mahitaji yetu, na wala si kwa waganga wa kienyeji wala kwa wanadamu. Tukimpelekea mahitaji yetu, yeye atatusikia hakika, naye atasikia kilio chetu na kutuokoa. Ombi na hitaji na swali asubuhi ya leo. Je, kilio chako, je, kilio changu ninakipeleka kwa Mungu? Je, ninamwambia Mungu mahitaji yangu? Mahitaji ya familia yangu, je, ninayapeleka kwa Mungu? Je, ninapojisikia uncomfortable, sijisikii vizuri, labda afya iko vizuri, ninamweleza nani kwanza? Tuvutwe kumkimbilia Bwana na yeye atatusikia. Neno la Mungu limesema asubuhi ya leo kwamba Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Mungu ni Mungu ambaye hatudanganyi. Akisema ndio, hawezi akarudi akasema hapana. Akisema ndio, inakuwa ndio tu. Na maombi yetu mbele za Bwana ni kweli, watheolojia wanajua maombi yetu yana majibu mawili: ndio, hapana, au subiri kidogo. Usikatishe tamaa, endelea kumwangalia Mungu aliye asili ya uzima wetu, na yeye kama vile baba anavyojua kuwapa watoto wao mahitaji yake, ndivyo na Baba yetu wa mbinguni anajua kutupa mahitaji yetu. Tuelekeze mahitaji yetu na maombi yetu kwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu yu karibu na wote wamchao. Ndugu yangu ambaye hujisikii vizuri, unaumwa, uko hapo hospitalini ama uko kwenye kazi ama kwenye biashara ama jambo lolote unalolifanya, shika ukweli huu kwamba Mungu yu karibu na wote wamwitao, na wote wamwitao kwa uaminifu atawafanyia matakwa yao. Ni Mungu anayetujibu maombi, na huyu tusimwache, ni Baba yetu ambaye sikio lake sio zito likaacha kusikia. Funika macho yako ni kuombee. Baba Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, tumekushukuru sana asubuhi hii. Tumekushukuru kwa ajili ya mapambazuko haya. Tumekushukuru umetupa pumzi ya uhai. Asante, umetupa zawadi hiyo e Bwana bure. Na sasa Mungu, tumejikabidhi kwako siku hii, kwamba siku hii ikawe njema, iwe siku ya kubarikiwa na wewe, iwe siku ya kuongozwa na wewe, iwe siku ya kushikwa mkono na wewe, kokote tutakako kwenda na chochote tutakachokifanya kiweze kubarikiwa na wewe. Tunamkumbuka mama huyu mjane, tunamkumbuka mtoto huyu yatima, tunamkumbuka huyu ambaye ni mgonjwa, bibi huyu mgonjwa, babu huyu mgonjwa, baba huyu mgonjwa, mama huyu mgonjwa, mtoto huyu aliye mgonjwa katika mahospitali mbalimbali kwa majina yake. Mungu, nyosha mkono wako ukawaponye, tunakusihi kwa jina la Yesu. Peleka mahitaji kwa watu wanaokutarajia Mungu. Wengine hawana vyakula, wengine hawana nguo, wengine wanakosa fedha kwa ajili ya mahitaji ya Mungu. Nyosha mkono wako na upeleke msaada kutoka patakatifu pako. Tunajifunika kwa damu ya Yesu leo, tunajifunika na kujitamkia baraka kinyume cha mabaya yote, kwamba sisi ni washindi na tutashinda kwa sababu ya wewe Mungu unayetutia nguvu. Utubariki sana siku hii ya Jumanne, tukauone wema wako na uzuri wako e Bwana, na siku hii ikajae mbaraka, mbaraka wa Ibrahimu, mbaraka wa Isaka na mbaraka wa Yakobo. Tunajifunika kwa damu ya Yesu kwa sababu sisi ni washindi na shetani atakosa nafasi kwa kila kitu tunachokifanya leo, kwa jina lake Mungu Baba na jina lake Mungu Mwana na jina lake Mungu Roho Mtakatifu, sema amen. Pokea baraka na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Na Roho Mtakatifu, sema amen. Basi siku hii ikajaa ushindi kwako, na kumbuka kuwashirikisha marafiki zako akaunti ya YouTube Madhabahu ya Faraja. Tuendelee kusikia neno la Mungu, tuendelee kuomba na tuendelee kutiana moyo. Chini ya dakika 15 tubarikiwe na Bwana popote tulipo, na siku hii ikawe njema pale uliposema amen. See you shining in Jesus.